Tutakwambia juu ya migogoro ya wakulima na wafugaji, hasa kero ya ng'ombe katika mazao yetu. Lakini sio hilo tu, Pwani yetu eneo kubwa sana, tunategemea sana uvuvi kama sehemu ya kipato chetu, lakini pia chakula. Kijana wetu anayetokea Pwani ambaye pia ni mtaalamu wa marine science, kwa maana ya sayansi ya mambo ya bahari na mazao yote yanayotokana na bahari, ndiyo sanaa aliyosomea Bwana Ulega. Bwana Ulega amesomea sheria kama mimi. Bwana Ulega amesomea sayansi ya bahari. Kwa hiyo sasa hivi tunaye mtu ambaye tunapokwenda kufanya mambo ya kuvua kwa kutumia mabomu, mzee tunaye. Wenzangu wa Sadani na Mkange mpo? CCM oye! Na watu taarifa. Inaweza ikawa taarifa ngumu, lakini ndio hivyo. Watu wa Bagamoyo. Mwenyekiti huko? Mabomu ya uvuvi oye! Sio oye? Basi kumbe mwema. Kubwa zaidi na msingi, ndugu zangu, tukamsana leo kuliko alivyokuwa na tuhitaji jana. Sisi watu wa Pwani ndio ambao katika wizara ile tunachukua zaidi ya asilimia 40 kama sio 60 ya vilio vyake. Tunapozungumzia waathirika wa mifugo, leo hii nyinyi wenyewe mnajua kule Kimange, Kibindu, kule Mwewe, maeneo yote haya Chalinze, vijiji vyetu vyote vilio ni hivyo hivyo tu. Watu wa Makurunge, watu wa Vigwaza, watu wanaotokea Mdaula, kila mmoja katika nafasi yake anashare kilio cha mifugo. Lakini sio hicho tu, hii ndio kazi kubwa alionayo. Kwa hiyo watu wa Chamakweza na vijiji vile vingine vya wafugaji wanayo kazi ya kwenda kumsaidia Bwana Ulega kabla Ulega hajakuja kumsaidia sisi, kwa sababu Ulega anachokuja ni kutekeleza yale yaliyosemwa na serikali, lakini sisi tunatakiwa tuwe na utayari wa mioyo yetu kubadilika katika yale ambayo Bwana Ulega anakuja kutusimamia. Lakini pia pamoja na hilo yote, ni ujumbe tosha sasa tupeane, hasa kwa wenyeviti wetu wa vijiji na vitongoji. Ule utaratibu wa kuingiza ng'ombe, kuruhusu ng'ombe kupita kiholelaholela, tutakwenda kumfelisha mwenzetu. Tunamhitaji, anatuhitaji, tumsaidie, atusaidie, mambo yaende vizuri ndani ya Bagamoyo yetu, ndani ya Chalinze yetu. CCM oyee! Lakini pamoja na hilo pia kimeelezwa kilio hapa kabla na yetu Subira Mgalu ajaje. Tuna shida REA sijafika katika baadhi ya maeneo. Maana kuna sehemu nyingine nguzo zimepita wima. Kipita huko mbunge, umeme umepita wima, haujasimama kwetu. Sasa mzee, jamani, upendo umepata mponaji, au sio? Maana wakati mwingine tunakuwa mafundi sana kulalamika, lakini lazima mjue iko sehemu mbunge anakwenda anashia mwisho, lakini iko sehemu ya watendaji wetu. Sasa dada Subira juzi tulikuwa tunalalamika naye, tunasema watu wa kule Kongo umeme umepita wima, hujapita hata kwenye nyumba moja. Watu wa Mazizi. Sasa ameingiza yeye mwenzetu katika eneo, ninaamini kabisa kwamba mcheza kwao.